Hii ni ECOMEDIA, karibu tena katika mwendelezo wa mada zetu mbalimbali kuhusu afya ya jamii. Leo tutaangazia uhusiano kati ya mtu, afya pamoja na mazingira. Mimi ni SA Kilimila, mtaalamu wa afya na mazingira. Karibu. Kumekuwa na tabia hatarishi kwa afya zetu ambapo miongoni mwetu tunafanya aidha kwa kujua au kutojua. Hebu tutafakari kwa pamoja, na endapo utaguswa basi chukua hatua stahiki. Mathalan, pale shimo la choo limejaa na kuamua kutiririsha maji taka hayo kwenye mitaro, lakini pia kugeuza mitaro ya barabara kuwa sehemu ya kumwaga maji machafu pamoja na taka za kila aina kwa kudhani kuwa madhara yake hayatuhusu. Kumekuwa na tabia ya utupaji holela wa taka kwenye maeneo yasiyo rasmi, mfano vichochoroni, maeneo ya wazi na kwenye vyanzo vya maji, lakini pia kwa kudhani madhara yake hayatuhusu. Ni pale umenunua bidhaa, umetumia ulichokihitaji, taka inayobaki na kuwa kero kwako na kuamua kuitupa hovyo popote bila kujali kuwa unachafua mazingira. Upo kwenye basi unasafiri, umenunua chakula, baada ya kushiba unachagua kutupa taka nje ya basi badala ya kutunza taka hizo kwenye dustbin zilizopo ndani ya basi. Na ndiyo maana kando kando mwa barabara zetu zimetapakaa taka za kila aina, ni kwa sababu tu tumechagua kuacha kutunza taka kwenye dustbin na kuzitupa nje. Mmeshuka kuchimba dawa kwa kuamua kuacha vyoo na kwenda porini. Sina hakika kuchimba dawa porini kuna noga sana, au ni basi tu kuamua kuacha vyoo na kuchafua mazingira. Kama hilo halitoshi, konda wa basi naye anaamua kushusha dustbin zilizojaa taka na kuzimwaga kando ya barabara. Wenye viwanda, gereji na kadhalika kuamua kumwaga hovyo taka zenye kemikali za kila aina kwa sababu tayari wameshapiga pesa, nao wanadhani kuwa madhara yatokanayo na taka hizo hayawahusu. Lakini mazingira yana kawaida moja ya ajabu sana. Kwa namna yoyote ile ukiyachafua, uchafu huo utakurudia na kusababisha madhara mbalimbali ikiwemo magonjwa na hata vifo kwa namna ambayo huwezi kutarajia. Hebu tuendelee kuangazia suala hili kwa kuangalia mifano michache. Mfano, mvua inanyesha ukaamua kufungulia maji taka ya shimo la choo au kumwaga taka mbalimbali kwenye mitaro ya barabara. Moja ya athari ambazo tunazishuhudia mara kadhaa kipindi cha mvua ni kuziba kwa mitaro ya maji ya mvua na kusababisha kufurika kwa maji na hatimaye kuingia maeneo ya makazi. Yote haya ni kutokana na kuamua kugeuza mitaro ya barabara kuwa dampo la taka. Lakini pia utiririshaji wa maji ya chooni kwenye mitaro hususan kipindi cha mvua, maji hayo yatakwenda kwenye mifereji na mito. Mito na mifereji hiyo itatumika na wakulima kumwagilia mboga mboga aina mbalimbali kama vile nyanya, hoho, kabeji, karoti, vitunguu na nyingine nyingi. Hatimaye mboga hizo zitaingia sokoni na wewe mwenyewe utaenda kuzinunua mboga hizo na kula kwa namna mbalimbali ikiwemo matumizi ya kachumbari. Hivyo basi, kinyesi, kemikali na uchafu uliousambaza kwenye maji kwa kudhani kuwa madhara hayakuhusu vitakurudia mwenyewe tena kwa kununua, lakini pia kuathiri watu wengi ambao hawana hatia. Uliamini kwa kutiririsha maji taka hayo umekwepa gharama za kulipia huduma za maji taka, ila kwa kawaida ya mazingira ilivyo, uchafu utakurudia mwenyewe na kuathiri wengine wengi, na hiyo pesa utakwenda kuitoa hospitali kwa kutibiwa magonjwa kama vile typhoid, kipindupindu, amiba, homa ya ini type A, minyoo, polio na magonjwa mengi ya tumbo pamoja na kuharisha. Maji taka yanayotiririshwa kutokana na matumizi mbalimbali ya nyumbani, viwandani, migodini na kadhalika, ambayo yana kemikali za kila aina, yataingia kwenye mito, maziwa pamoja na bahari, ambapo yamekuwa yakiathiri kwa kiasi kikubwa ikolojia ya maji, ikiwemo kuathiri kuzaliana na ustawi wa viumbe wa majini ikiwemo samaki. Na samaki hao tunawahitaji kila leo kwa ajili ya chakula, kwani samaki ni miongoni mwa chanzo kizuri cha protini na madini kwa ajili ya afya zetu. Tunapoamua kuchafua maji kwa kumwaga kemikali, vipi kuhusu usalama na kuzaliana kwa samaki hao? Na sisi wenyewe tunaanza kuhoji, mbona siku hizi samaki wamepungua sana? Hii inaitwa unajiroga kisha unatafuta mchawi. Lakini pia ushawahi kuwaza kuhusu maji yenye kemikali yanayotiririshwa kwenye vyanzo vyetu vya maji? Na maji hayo hayo tunahitaji sana kwa kunywa na matumizi ya kila siku. Kama binadamu wenye akili na utashi, tunahitaji kutafakari swala hili kwa kina. Kumekuwa na mijadala na maswali mengi kuhusu kwa nini siku hizi magonjwa yamekuwa mengi.
Hivi kwenye hili tunahitaji kufanya utafiti kupata majibu. Kama tumeamua kuchafua maji na mazingira kwa kumwaga kila aina ya taka na kemikali kwenye vyanzo vya maji, then maji hayo hayo tunahitaji kwa ajili ya matumizi ya kila siku ikiwemo kunywa na matumizi mengine. Je, kwa hili afya zetu zitabaki kuwa salama? Kwa uchache, hivyo ndivyo mazingira yanatuadhibu pale tunapoamua kuyachafua. Mwenyezi Mungu ametimiza wajibu wake wa kuumba na kumpa akili mwanadamu. Isitoshe, ameiumba dunia iliyojitosheleza kwa kila kitu ikiwemo mazingira safi na salama kwa kuishi binadamu. Mazingira haya hutayapata popote ulimwenguni isipokuwa hapa duniani. Unapochagua kuharibu au kuchafua mazingira, aidha kwa kujua au kutojua, mazingira hayana muda wa kutuma message au kuandika barua dhidi ya uharibifu unaofanyika, isipokuwa majibu yake yataonekana kupitia milipuko ya magonjwa, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi. Hakuna malaika ambaye atakuja kutuhimiza juu ya umuhimu wa kutunza mazingira ikiwemo utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji isipokuwa mimi na wewe. Cha kuzingatia ni kwamba hakuna sayari mbadala, yani there is no planet B. Hiari inabaki kwetu. Tukichagua kuharibu mazingira, madhara yake hayatakwenda sayari ya Mars, Pluto au Jupiter. Badala yake madhara yatabaki hapa hapa duniani na kumgusa kila mmoja anaishi kwenye mgongo wa ardhi. Na miongoni mwa madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza kila siku ni uwepo wa magonjwa yasiyokwisha kila kukicha. Linapokuja suala la kutunza mazingira, halibagui jinsia, dini, maskini au tajiri, mfanyabiashara, mwanasiasa, mtumishi au afisa mkubwa wa sehemu fulani. Kila mmoja ana wajibu kwa nafasi yake, kwani madhara yatokanayo na uchafuzi wa mazingira yanampata kila mtu. Kwa mfano, leo hii tunapambana na magonjwa mbalimbali na mabadiliko ya tabia nchi. Nani yuko salama? Usalama utapatikana tu endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake kwa kuona thamani ya mazingira, kuyatunza, lakini pia kuguswa na athari zinazoendelea kutokana na uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Kinachonipa moyo na kuamini kuwa usafi na utunzaji wa mazingira unawezekana ni pale unapoingia baadhi ya wilaya akili na kukaa na kutothubutu kuangusha hata karatasi ya vocha, kwa kutambua kuwa utachukuliwa hatua kali za kisheria. Ila ukienda maeneo mengine kwa akili ile ile kuchafua mazingira unaona ni jambo la kawaida sana. Ukifuatilia kwa kina utagundua kuwa sheria za afya kinga pamoja na uhifadhi wa mazingira ni kali sana. Ni kwa sababu moja tu, eneo hili ndiyo uti wa mgongo wa ustawi wa afya zetu, lakini pia pamoja na maendeleo. Kuwa mzalendo wa Tanzania yako ni pamoja na kutunza na kuhifadhi mazingira, kwani watoto wako, wajukuu zako na vizazi vijavyo watahitaji maji safi, hewa safi, ardhi bora kwa ajili ya kilimo na hali ya hewa nzuri kama wewe unavyohitaji leo kwa ustawi pamoja na maendeleo yako. Usalama wa afya na mazingira unawezekana tu endapo tutaamua kuongea lugha ya pamoja kutoka mtu mmoja mmoja mpaka ngazi ya taifa, na inawezekana. Elimu inakuwa na maana tu endapo utaamua kubadili mtazamo na tabia na hatimaye kuchukua hatua stahiki kwa wakati sahihi. Ulikuwa nami SA Kilimila, mtaalamu wa afya na mazingira. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe tu bonyeza batani ya kusubscribe ili uweze kupata notification pale ninapoweka video mpya. Usisahau kulike, kucomment na kushare kwa wengine, huenda wakapata maarifa na tafakuri. Mpaka wakati mwingine, bye.